Wanafiki wa Chadema wameonekana kwenye kaburi la Maalim Seif. Yaani wewe ninyi Chadema kila mtu ana records ambazo mmemtukana Maalim Seif matusi ya ajabu. Leo mnaonekana kwenye kaburi lake mnaenda unafiki mtupu. Yaani mnataka kuwatengeneza. Hivi unafikiri Wazanzibari ni mamburura? Yaani Chadema mnafikiri Wazanzibari ni mamburura? Hawajui kama ninyi Chadema mnatokea mlengo gani. Hawajui nyinyi Chadema muko IDU. Na IDU ni taasisi ambayo all the time iko upande wa Christianity. Hawajui kama ninyi ni marafiki wa chama cha Kikristo cha Ujerumani, Christian Democratic Union. Au mnafikiri wale Waislamu hawajasoma hao? Waislamu wote wanajua, Wazanzibari wanajua, kwani Wazanzibari hawajui kama ninyi ni wanafiki hamuitaki Zanzibar? Yaani hawajui mwenyekiti wenu wa taifa Tundu Antiphas Lissu anasema Tanzania kwa mfano tuchukulie jimbo labda la Temeke au jimbo la Ilala au jimbo na wapiga kura 500,000 au jimbo na wapiga kura 36,000, lakini chukulia labda jimbo la Ziwani au jimbo la Chake Chake lenye wapiga kura 1,000. Lissu amesikika akiwaambia Watanzania, huwezi ukamchukua mbunge wa Chake Chake, mwenye kura 1,000 ukamlinganisha na mbunge wa Ilala mwenye kura 500,000. Lissu amezungumza hayo muda mrefu kwamba huwezi kulinganisha mbunge wa Chonga sijui mwenye kura 2,800 Chonga, huwezi kulinganisha sijui Chumbini kule mwenye kura 2,000 sijui mia nne, Ziwani mwenye kura 2,300. Anakuambia huwezi ukamlinganisha. Lissu anasema anaidharau Zanzibar, lakini huyo huyo hajui kwamba kuna nchi kama Burundi, kuna nchi kama Rwanda. Utaratibu wa majimbo ni utaratibu wa kawaida wa nchi. Kwa hiyo kama majimbo ya upande wa Zanzibar yana wapiga kura 1,000, kuna shida gani? Lakini Wazanzibari wanajua Lissu amekuwa hawataki kabisa. Heche amekuwa hawataki kabisa Wazanzibari. Tena hao watu wako chini wako na IDU, International Democratic Union. IDU 99.99% ni Christian. Na ndio someni hata kwenye blog hizo, fungueni, wataonyesha. Fungua Google wapi AI itawaonyesha wale wanadili na nini. Sasa leo mnakwenda kuwadanganya Wazanzibari, mnakaa kwenye kaburi la Maalim Seif. Maalim Seif aliwatuma. Naenda kwenye mara eti kupiga eti mnataka mtengeneze mazingira Wazanzibari wawakubali. Wazanzibari sio watu wa hivyo. Wazanzibari watu wa mikoa ya pwani, watu hawataki mambo ya kipuuzi hayo, si mambo ya demokrasia. Demokrasia wanajua utapeli mtupu. Wale wazee wa mikoa hii hawana muda, wana akili sana wale watu. Kaa na watu wa mikoa ya pwani, kaa na watu wa Zanzibari, kaa na watu wa wapi, wana akili, hawezi kutoa rehani nchi yao. Hawawezi wakatoa rehani nchi yao wapeleke watoto wao wakapigwe. Bora wakatengeneze minazi yao huko, wapande minazi, wavune, wasomeshe watoto wao. Hawakubali kutoa rehani watoto wao wafe eti kwa sababu wanampigania Lissu. Hawawezi wakatoa rehani watoto wao eti wafe kwa sababu wanampigania Mrakichuri Lissu. Huo Heche, uongo, wezi hata siku moja. Mimi nimekaa na hizi hawa jamaa wa kanda ya pwani, wanakuambia huu utoto huo. Walishawaamini wapinzani na wakashindwa kuleta kitu chochote. Kwa wanatuambia Yona huo utoto, huo utoto, huo utoto. Tena wengi wananipongeza, wananiambia Yona, big up, endelea kufanya kazi na unazungumza vema. Sasa leo unafiki, mnaenda kukaa kwanza, mtaraaniwa nyewe, mnaenda kukaa kwenye kaburi la mtu ambaye mlikuwa mnamtukana matusi yote. Wa dini wakubwa nyewe. Kila siku mnalia Tanganyika, Tanganyika, Tanganyika. Kila siku si mnalia hapa Tanganyika, Tanganyika. Kuna nchi inaitwa Tanganyika, mnaibagua Zanzibar. Hapo leo nione eti Mzanzibari naye anawaunga mkono wajinga kama mafyatu kama hao.
Wanafiki wakubwa Chadema eti wanajidai kwenye mikutano yao, wanaongea maneno ya kishujaa, bunduki haiwezi kushinda haki. Bunduki haiwezi. Wewe unasema bunduki haiwezi kushinda haki. Ikifika siku ya maandamano uwe front ili uone bunduki haiwezi kushinda haki. Wewe unafikiri tumewanunulia askari bunduki za kuchekea? Umeambiwa hakuna maandamano, unaandamana utatandikwa. Hatujanunua mapambo sisi hapa. Hakuna mtu aliyenunua bunduki vifaa vile kwa mapambo. Zile ni mamlaka, unaomba wana intelijensia, umeomba maandamano utapewa. Lissu alivyorudishwa na hao akina Lema ambao wameficha wake zao huko nje, wamewauzia wazungu. Waliofika waliandamana, hakuna mtu aliyewazuia, walipewa wakaandamana. Kwa kawaida unafuata utaratibu wa kawaida, unapeleka ombi kwenye mamlaka, ombi unapeleka kwenye mamlaka, mamlaka zinakuruhusu uandamane na unatoa vigezo, na mamlaka zinakupa ulinzi, lakini mamlaka hizo zina mamlaka ya kukataa, na ndio maana unaomba. Hata ukifika bungeni mule kuna point of interruption, speaker asipokuruhusu ni ombi taarifa, unapeleka taarifa. Taarifa inaweza kukubaliwa au kukataliwa kulingana na intelijensia imesemaje. Kwa umeambiwa hakuna kuandamana kutokana na ukaandamana utapigwa, wala hamna nini zile, hamna ile magobore hapa, utapigwa. Unachukua mawe unampiga polisi, utapigwa. Oh, bunduki hawezi kuzuia haki. Mtanzania gani amewatumeni ninyi hiyo bunduki hawezi? Mtanzania yupi? Mimi ujue Chadema hao matapeli hao. Wewe nani amekutuma uende ukazungumze? Oh, nani amekutuma? Mtanzania yupi amekutuma kudai haki? Sema unadai tumbo lako na dola hamwezi kuipata. Yaani CCM ili kabidhi dola, kuna mziki eti uhuru. Mnatafuta uhuru wa nani? Washangazi zenu? Hakuna uhuru hapa. Uhuru tushaupata mwaka 1961. Sasa hivi tunaendesha nchi yetu, na nchi yetu haijazidiwa hivyo. Nendeni mkatawale Somalia, nendeni mkatawale Kongo, DRC Kongo, huko Goma na Bukavu, mwende mkawasaidie huko. Kama ninyi ni wazee wa vita wa makomba, mwende huko Goma na Bukavu, mwende Somalia, mwende huko mataifa yanayopigana vita huko, mwende huko Khartoum, Sudani, muone watoto wanaishi mbavu. Wenye kupata shida kwenye vita ni wanawake na wanaume, wanawake na watoto. Wanawake na watoto ndio wanapata shida. Mibomu ilipigwa Mbagala hapa, wanawake ndio walikimbia na watoto hivi, wanaume hivi na wazengua. Ninyi wanawake changamkeni. Aliyeondoka na mtoto mgongoni, watoto wawili ni mwanamke. Wanaume walikimbia peke yao, wanafiki wakubwa. Alafu leo unaambiwa na mtu aliyeacha mke wake huyo Heche, wakati anashinda ubunge alimwacha mke wake wa kwanza. Au tuje tutoe siri hapa, kawa kitoto kidogo naye sijui kakificha wapi, wanaopata katelekeza mtoto huyo, wote wametelekeza, hata Lissu katelekeza huko nje, wanamsomesha wazungu, watoto hata hawajui Kiswahili. Lema sikatelekeza huko. Kwa hiyo usije kutudanganya eti oh, bunduki, bunduki ile brother, umeruhusiwa hujaruhusiwa, ukaandamana, askari ana muda umpige mawe, anakoki anakutandika tu. Huyu ni hakimu, huyu ni polisi, kila mtu ana, huyu ni mwalimu afundishe. Mwalimu fundisha sana, nesi tibu sana, daktari wa hospitali tibu tibu kweli kweli. Wewe mbunge nenda ukatoe hoja bungeni, acha vurugu. Wewe ni polisi, tandika kweli kweli, fata sheria. Yaani taratibu za nchi lazima zifuatwe. Polisi mwambieni tarehe ngapi ni ruksa kuandamana, leteni hoja zenu za maandamano. Nataka kuandamana, mpeleka ujumbe gani? Wekeni mabango, every person, mnafikia kiwanja gani, mnazungumza, mmemaliza, sepa nyumbani kwenu. Unaandamana bila taarifa, utachapika. Unadanganywa na Maria Sarungi, yuko nchi anaishi nyota tano. Unadanganywa na watu wako nje Marekani huko, na unaandamana ukiwa ndugu yangu, ukiwa mtoto wangu, Tena askari wa kuchape ya kichwa, yaani ningeshauri ya kuchape ya kichwa. Tafuta maisha gani? Kuna mtu anaweza kuletea maendeleo hapo? Kenya kuna maendeleo gani? Katiba wamebadilisha katiba na katiba, kuna maendeleo gani? Nenda huko hata Marekani huko kuna watu wanaishi na njaa huko, nenda Uingereza, nenda wapi? Hakuna maisha eti ya kubadilisha. Eti leo fundi cherehani awe tajiri. Wewe unafunga balbu ghafla uwe tajiri. I say. Eti wewe ni dereva bajaji uwe tajiri tu. Lissu anaweza kuleta utajiri asubuhi. I say.